Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizokuandalia leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja Mataifa, kuelekea siku ya udongo duniani kesho, tunamulika manufaa ya mafunzo ya FAO kwa wakulima nchini Tanzania kupima uhai wa udongo, kutambua udongo hai na udongo mfu. Na leo ni Ijumaa, ni kujifunza lugha ya Kiswahili. Tunakwenda nchini Tanzania kwa mtaalamu kutoka BAKITA kufahamu maana ya neno CCC. Karibu. Naam, ni Ijumaa ya tarehe 4 mwezi Disemba mwaka 2020, nami ni Assumpta Massoi na kukaribisha katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Karibu basi tuanze uchambuzi wa habari ambazo tumekuandalia siku ya leo. Umoja wa Mataifa unatambua umuhimu wa udongo hai katika kufanikisha uhakika wa chakula na kuinua kipato cha wakulima, na ndio maana ikatenga siku ya udongo duniani kesho tarehe 5 Desemba ili kufuatilia ubora huo. Kuna mkataba wa kimataifa kuhusu bioanuwai unaomulika pia faida za kutunza uhai wa udongo, na pia Umoja wa Mataifa kupitia mashirika yake unatoa mafunzo kwa wakulima. Hilo ndio tunamulika leo Ijumaa katika mada kwa kina, lakini kwanza basi ni muhtasari wa habari ukileta kwako na Grace Kaneiya.
Habari kwa ufupi. Mashirika ya Umoja wa Mataifa likiwemo la Mpango wa Chakula Duniani WFP na la kuhudumia wakimbizi UNHCR yamekaribisha makubaliano baina ya Umoja wa Mataifa na serikali kuu ya Ethiopia ya kurejesha fursa ya mashirika ya misaada ya kibinadamu kuwafikia maelfu ya watu wakiwemo wakimbizi waliokwama na kuathirika na machafuko katika jimbo la Tigray kaskazini mwa Ethiopia. UNHCR na mashirika mengine ya misaada tayari wameshagawa msaada wa maji, biskuti za kuongeza nguvu, nguo, magodoro na mablanketi kwa wakimbizi wa ndani takriban 5,000 kwenye mji wa Shire jimboni Tigray. Katika kuelekea siku ya udongo duniani hapo kesho Disemba 5, shirika la chakula na kilimo la Umoja wa Mataifa FAO limesema bayoanuai ya udongo ina jukumu muhimu la kuchangia katika uzalishaji wa chakula, kuimarisha lishe, kulinda afya ya binadamu, kupunguza uchafuzi wa mazingira na kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, lakini mchango wake mara nyingi haupewi uzito unaostahili. Na kamishna mkuu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa Michelle Bachelet amesema hali ya haki za binadamu nchini Belarus imeendelea kuzorota licha ya Baraza la Haki za Binadamu kuitaka nchi hiyo kuchukua hatua tangu mwezi Septemba. Amesema uhuru wa kukusanyika kwa amani umeendelea kubinywa huku watu zaidi ya 27,000, wengi wakiwa waandamanaji, wamekamatwa tangu Agosti 9 mwaka huu. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Shukrani sana Grace Kaneiya kwa muktasari wa habari, na punde basi ni neno la wiki. Usiende mbali, kwani utatambua maana ya neno CCC. Usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Naam, ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kupata taarifa mbalimbali, picha, sauti na makala, bila kusahau video, na unaweza ukapakua na ukatumia. Mimi ni Assumpta Massoi. Basi tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa habari yetu kwa kina au mada kwa kina. Na leo basi, kama nilivyokujulisha hapo awali, tunamulika umuhimu wa udongo hai na hatua zinazochukuliwa na Umoja wa Mataifa kusaidia wakulima kutambua udongo hai na kuutumia katika kilimo ili kuhakikisha kwamba mazao yanakuwa bora, kuna uhakika wa chakula na pia mazao ya ziada kwa ajili ya mauzo na hivyo kuongeza kipato kwa wakulima. Arnold Kayanda ndiye ameandaa makala hii na anatupitisha katika mada hiyo kwa kina, akianzia Kigoma nchini Tanzania.
Shirika la FAO lilikuja na vyombo vya kupima uhai wa udongo ambavyo hivyo vipimo ndivyo tunavyovitumia, vinatuelekeza Eneo husika kwamba ule udongo una uhai kiasi gani au una ukali wa tindikali kiasi gani na ni jinsi gani mbolea utakazozitumia.
Huyu ni John Ntazia, mmoja wa wanakikundi cha Umoja wa Wilaya ya Kibondo mkoani Kigoma, mnufaika wa mafunzo kwa wakulima wawezeshaji, mafunzo yaliyotolewa na shirika la chakula na kilimo la Umoja wa Mataifa FAO kupitia mradi wa pamoja wa Kigoma KJP. FAO iliwapatia mafunzo ya mbinu bora za kilimo ikiwemo kutumia kifaa kubaini udongo hai na udongo mfu, ambapo Umoja wa Mataifa kupitia Siku ya Udongo Duniani hii leo inasisitiza utunzaji na uhifadhi wa udongo hai sambamba na bayoanuai yake. Bwana Ntazia anasema
Kabla hatujatumia hicho kipimo, tulikuwa tunalima kilimo cha kubahatisha.
walipatiwa kipimo ambacho ni kifaa unachotumbukiza kwenye chupa yenye udongo na maji ili kuweza kupima.
Udongo ni makundi mawili ya udongo. Kwa kutegemea hili shamba jinsi lilivyo, nimeutoa sehemu mbalimbali. Halafu huu baada ya kuwa nimeukusanya, nikauweka kwenye ile container, nikaweka maji. Haya maji lazima utumie yale maji ambayo hayana ukali, na hasa yale ambayo ni baridi, ambayo labda ni maji ambayo yale ambayo sio makali, ambayo yananunuliwa madukani. Huu udongo pia nimeuchukua mahali ambapo labda hapana rutuba yoyote, ambapo hapaonyeshi kwamba hapo ukipanda kitu kinaweza kikaja. Kwa kuweka hapa chini unaonyesha pH ambayo inakuonyesha kwamba yani hili eneo udongo una uhai kiasi gani. Sasa kwa kutumia hiki chombo, kwa hiki kipimo cha chini hapa inaonekana kwamba huu udongo una mapungufu. Fidelity ya huu udongo ndio unaonyesha kwamba huku juu kwenye aka kamraba ka chini huku kwamba huu udongo yani hauna viinilishe au hauna rutuba nzuri.
Na je, kuna faida zozote?
Kila kipimo kinatuelekeza kwamba ni mbolea zipi ambazo tunazoweza kuzitumia hapa. Pia samadi ukaimwaga shambani inapunguza ule ukali wa ile tindikali, kwa hiyo ni nzuri sana. Na faida nyingine inatuelekeza kwamba ukiwa na shamba kama kutakuwa na mabua mengi halafu kayasambaza halafu kachoma, inapunguza yale majivu, inapunguza pia ule ukali wa tindikali ile.
Mwanakikundi huyu akatoa shukrani kwa FAO,
Niaba ya wakulima wenzangu au wanachama wenzangu kwa shirika la FAO kwa kutuletea hiki kifaa, yani kinatuelekeza kwa sababu eneo hili letu la Kibondo ni eneo ambalo halijapimwa, lakini kwa kutumia hiki kifaa ambacho walichotuletea na mafunzo, kwa kweli yameleta tija, msaada mkubwa sana.
lakini akawa na ombi la kwamba idadi ya vifaa vya kupima udongo iongezwe ili kuepusha kupeleka udongo kwenye maabara zilizo mbali.
Shirika la FAO lijaribu kuongeza hivi vipimo ili kwa wakulima ikiwezekana viwe vingi, ili tuwe tunapasiana na kushirikishana utaalamu zaidi, na ikiwezekana pia shirika la FAO liongeze hata kuweza kutoa nguvu zaidi na uwezo au hata nyenzo kwa ajili ya hawa maafisa ugani, ili ikiwezekana wawe karibu na sisi kwa sababu ni wao ni mchango mkubwa zaidi, na pia wamesoma elimu ile izidi kukidhi kwa ajili ya kutuhudumia sisi wakulima wadogo wadogo.
Martin Kapaya ni mratibu wa KJP na anafunguka.
Ukiliangalia shamba hili la muhogo ambao ni shamba darasa, lilipandwa kwa kufuata kwenye matuta kulingana na ardhi tulionayo hapa. Ardhi ni ya mteremko, lakini kwa mbinu walizotufundishwa jinsi gani ya kupanda mazao mbalimbali kulingana na ardhi, muonekano wa ardhi, shamba hili lilipandwa kwenye matuta na unavyoliangalia hapa mazao ya muhogo yalivyostawi. Kwa hiyo hata ule mmomonyoko wa ardhi ambao unapoteza rutuba ya udongo umedhibitiwa.
Elizabeth Mrema ni katibu mtendaji wa Secretariat ya mkataba wa kimataifa kuhusu masuala ya bioanuwai CBD na anasisitiza umuhimu wa kutunza bioanuwai ya udongo.
Kwa sababu itatusaidia kutimiza lengo letu la kuishi kwa amani na maliasili. Tunahitaji kutambua haraka kwamba banuwai ya udongo haiwezi kutenganishwa na sala la uhakika wa chakula na ufikiaji wa malengo ya maendeleo endelevu, Sustainable Development Goals.
Banuai ya udongo ndiyo muhimu muhimili wa uzalishaji na mnepo wa kilimo kwa kuunda mifumo ya uzalishaji na ya maisha ili iwe na mnepo kuhimili dhidi ya majanga na changamoto zingine zitakazozuka.
Na zaidi ya yote lazima kutambua kuwa
Banuai ya udongo ni muhimu sana, ingawaje haitajwi au kutambulika mara nyingi. Inatoa huduma muhimu sana kwa mfumo wa maisha ya viumbe. Ni muhimu kwa binadamu na afya ya mfumo wa viumbe vyote vilivyoko kwenye udongo, kuanzia vile vidogo kama chembechembe hadi minyoo ya ardhini. Kila chembechembe ina jukumu muhimu katika mfumo wetu wa maisha, na tunavishukuru hivi viumbe kwa sababu ndio vinatupa udongo wenye rutuba kwa chakula, maji safi tunayotumia na mfumo mzima wa uzalishaji. Hata hivyo, pamoja na faida zote hizo, udongo na viumbe vyake viko hatarini na katika tishio kubwa. Tunahitaji tuchukue hatua kuvilinda na kuvitumikia.
Shukrani sana Arnold Kayanda na nyote mlioshiriki kwenye mada hiyo kwa kina. Na sasa basi ni wasaa wa kujifunza lugha ya Kiswahili, na leo Onni Sigalla, mhariri mwandamizi wa Baraza la Kiswahili la Taifa Tanzania BAKITA, anafafanua maana ya neno CCC.
Sisisi nimesikia likitumika na watu wengi, nadhani ni kwa sababu baadhi ya watu walilisikia kutoka kwa wanazuoni wanapozungumzia katika maana ya tafsiri. Lakini sisisi baadhi ya watu wameichukua ile na kuleta maana nyingine, wengine wakimaanisha utohoaji, wengine wakimaanisha simo na kadhalika. Lakini sisisi ni kama vile neno linalofuata baada ya neno jingine, na hii inatumika katika tafsiri kwamba unatafsiri neno kwa neno bila kuangalia maana hasa iliyokusudiwa. Na hii iko katika upande wa tafsiri tu. Lakini sisisi nyingine ni kuungana pamoja, kutoacha nafasi, na ile inatoka wakati wa maandamano barabarani. Unaweza kusema watu walijaa sisisi kwa maana ya mtu mmoja baada ya mwingine katika maandamano.
Shukrani sana Onni Sigalla kwa ufafanuzi huo, nami napata fursa ya kukunja jamvi la habari za UN hii leo. Tukutane tena wiki ijayo kwa habari mbalimbali, lakini waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa mbalimbali, na kisha subscribe kwenye channel yetu ya YouTube Habari za UN. Kwa niaba ya wote waliofanikisha habari za UN siku ya leo na kutakia mwisho mwema wa wiki, na mimi ni Assumpta Massoi, kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.